Yo, what's up? My name is Manuu and of course niko na mzee wa Mitulinga hapa.
Ndio manake Dragon mwenyewe. Wow.
Yaani kama hii Dragon ameishiwa nguvu.
Haija sisi nguvu bado iko.
Uko aje lakini?
Niko fiti.
Ah.
Eh.
Date 5.
Tarehe 5 mwezi wa 9.
Kuna nini?
Ah, tuko na face reveal Ya mtoto.
ya mtoto. Lakini niliona umelieka chache zikuwe kubwa. Kwa nini?
Sababu unajua ukiangalia Dragon Junior ako handsome na ako beautiful.
Ako handsome na ako beautiful.
Beautiful.
So hiyo ndio imekufanya umeweka ikuwe expensive.
Yeah, so unajua vichuna watakufa alafu Dragon Junior wafufue.
Ina happen wapi?
Ina happen pale Imperial Chambers.
Ah. Kuna posta fulani niliona ulialika Kibe.
Ah, unajua Kibe akikuja kwa event ataenda jela. Ataenda jela direct.
Akijaribu kukanyaga kwa hiyo event.
Jela direct.
Andrew Kibe.
Eh.
Kwani beef ilikuwa ya ukweli?
Ah, beef ni kweli. Unaona?
Ah.
Ah.
Okay. Mama alirudi?
Ah, mama alirudi.
Finally.
Finally.
Happy family.
Happy family, happy marriage.
Ah. Marriage mnapanga lini? Umepanga marriage?
Eh.
Ina happen lini? Unataka kumoa lini officially?
Ah, hiyo ndio watangazia.
Ah.
Ah.
Ah, so umealika wakina nani nani? Kuna jamaa mmoja aliniambia angependa kukuja. Chief Benard.
Ah. Au sio? Kwanza Chief Benard nimemtafuta sana.
Chief Benard.
Kwanza vile pia amesema anakuja. Wacha kuja kwa face reveal. Juu hizo pesa ndio tumekuwa nazo hazitoshi event. So tunahitaji pesa ya Illuminati zaidi.
Bro, unataka pesa ya shetani ikuje?
Zikuje, tukule hizo pesa.
So Chief Benard akuje na pesa ya shetani.
Eh.
Unamwalika? Uko serious?
Akuje. Kwanza wacha niseme kwa Chief Benard Maluko. Mimi kama Dragon wa Africa aka Stivo Simple Boy nimekualika kwa face reveal. Njoo.
Date 5.
So, that's 5.
Anatembea red carpet.
Eh.
Ah. Regular ni ngapi?
Ah, regular.
Inaanzia 1500.
Ah, Kama natoa vile ni regular ni 500, but wakiwa na wawili ni 1000.
Okay.
VIP 1500, VVIP 5000.
5000.
Ah.
Expensive, say. I think it's expensive baby refill in Kenya hapa.
Yeah, no, mtoto ni handsome.
Ukiangalia hapa Kenya vile uko relevant each and every time. Nataka unitajie wasanii watatu wanakupatianga challenge ama wanakukaribia.
Wanajaribu. Tuseme Wanajaribu.
Wanajaribu.
OG.
Khaligraph.
Nyashinski na maybe Arrow Bwoy na Nadia wanajaribu.
Wanajaribu.
Eh.
Ha.
Eh.
Bro, Dufla.
Ah. Unajua Dufla ni msela wangu.
Kwanza Dufla amekuwa jana na press na akasema na huku kuja kwa nini?
Unajua katika event yote ama show yote kama Dragon hayuko hiyo si show ama event.
So Dufla hiyo event yake kama hutakuwa
Haita faulu.
Ah. So Dufla
Dufla tu ni Dufla. Hebu niite niteme moto ile show yake kuwe ifue dafu.
Ifue dafu.
Ifue dafu.
Ah, last time ulisema net worth yako ni 5 million, eh?
Eh. Eh.
Sasa hii imefika ngapi?
Sasa ni 7 million.
7 million.
7 million.
Inasonga ikisonga.
Eh, kiendanga. Eh.
Na mbona unacheka?
Ah, sina cheka juu na nafurahi.
Ah, okay.
Eh.
Ah, ukiangalia kama Kenya sasa hivi. Umetoa ngoma juzi.
Eh, inaitwa Beautiful. Sema beautiful.
Ulitoa na nani?
Sema beautiful. Sema beautiful.
Berry.
Yeah, beautiful.
Hiyo ni jina ya ngoma.
Inaitwa Beautiful People.
Hiyo ngoma.
Beautiful People, Beautiful People.
Hiyo ni jina ya ngoma?
Ni jina ngoma inaitwa Beautiful People.
Hebu piga line moja hapo. Ni kama unanipima, hebu piga line moja.
Kuwa simple ni simple, lakini kwanza thank you my God, umenipa blessing. My son is a blessing. Simple Boy nimepata baraka. Hey, give me some tea, let me take a sip. People like me tumetoka mbali, sometimes tunakesa kutafuta mali, lakini dunia hayo ni mbali.
Wacha.
Simple Boy nimekuwa simple, for the rest of my life nitakuwa simple. Mungu bariki wenye roho safi. Mungu bariki wenye roho mbaya pia. Hey, testimony, niko na testimony. Kijana wa mtaa nime testimony. Bidii sio yangu, ni ya sisi zote. Nipe sababu ni walenge kwa nini?
Noma. Wewe ni mkali hivi na unataka pesa ya shetani bado.
Unajua
Umerelease lini hiyo ngoma kwanza?
Ngoja ngoja kabla nikwambie usimalize. Unajua msanii wa kwanza mwenye alipatiwa cheo kule mbinguni kwa wasanii wote kwa kuimba kwaya alikuwa shetani.
Alikuwa shetani mbinguni.
Ah.
Ulijuaje?
Si imeandikwa kwenye Biblia, hata yupo, yuko.
Okay. So unamaanisha nini?
Namaanisha pia hizi pesa za shetani zikuje.
Ah, ndio maana unasema Chief Benard akuje. Na unajua Bible sana wewe.
Ni vile tu mi si pastor. Mimi ni mteule.
Hebu nipatie scripture moja kwa Bible.
Gani? Tunasema yani kuna Biblia inasema we walk by faith, not by sight.
So you walk by faith wewe.
Eh.
Ah.
Eh.
Okay. So hapa Nairobi bro. Hadi tumalize hiyo. Thank you so much. Tumepiga story na Stivo Simple Boy hapo hivi. Unataka kuniuliza nini?
Ah, nikuulize je, are you taken or not?
Sasa the same same question nauliza kila time.
Ah, Sina kuuliza labda mambo kuna inaweza enda mrama. Na
Yeah, I'm planning
You're planning
to be taken.
Network yako?
Net worth yangu. Net worth yangu bro. I think it's 60K kama sijakosea. Rent pekee. Rent for 3 months alafu naishia huko mbele. Sawa sawa. Iko aje?